Mimi naitwa Sophia Mwakagenda kwa wasionifahamu, na tayari baba askofu ameshanielezea ni mbunge mstaafu. Wabunge wenyewe kwa sasa wapo, tunaye dada yetu Suma Ikenda Fyandomo, yeye anatusemea sasa kule bungeni, lakini yuko mtoto wetu Timida Fyandomo, naye anaendeleza kazi tuliyoianza na anafanya vizuri. Lakini tunaye kaka mkubwa kabisa Anton Albert Mwantona mwenye jimbo hili. Lakini kipekee kabla sijaendelea niwashukuru sana sana UWT, mlinibeba kama mwanamke mwenzenu, lakini wanaume walinibeba, na sasa nimetimiza mwaka kamili CCM kwa sababu nilimaliza bunge mwaka jana mwezi wa 6, leo ni tarehe 4. Kwa hiyo siku zimeenda kwa kweli, siku hazichelewi. Pamoja na haya, mwenyekiti wangu wa UWT, wewe ulinishika mkono kwa sababu kwenye uchaguzi kuna mambo mengi. Ninakushukuru, mlinibeba pia. Sasa hivi mimi nimekuja huku na niko tayari kufanya kazi ya kusaidia Watanzania wa nchi nzima. Ndugu mgeni rasmi, kama ulivyosema, tumeamua kufanya hivi ili tuweze kusaidia utunzaji wa mazingira, lakini kuwasaidia wanawake waweze kusevu fedha zao. Mara nyingi sisi wamama tunafanya mambo mengi, tunanunua vilemba vingi, tununue viwili vitatu, afu vile viwili tuweke hela kwenye akaunti. Wataeleza CRDB wakija hapa. Nimeeleza hapo mwanzo, kwanza kwa kuwapa pole ndugu zetu 35 wahanga wa moto hapa Kyimo. Mheshimiwa Diwani, poleni. Lakini Chama cha Mapinduzi kilishafanya kazi yake. Uongozi ulifika hapa, niliona kina Mama Seta mkiwa karibu na wahanga hawa. Ninawashukuru sana kwa kuwa mnaendeleza gurudumu la maendeleo katika wilaya yetu. Lakini pia nipende kusema lengo na mazumuni ya shughuli ya leo ilikuwa kuwasaidia watu kwa makundi, na mimi nimealika watu kwa makundi. Sasa sijajua mnanipenda sana au vipi. Nakumbuka mara ya mwisho nilialika watu 600, walikuja watu 1300.
Kwa nafasi hii kwa niaba ya ndugu yangu Sophia Mwakagenda kuwashukuruni nyote mliofika siku ya leo kwa ajili ya kushiriki hili tukio la kugawa mitungi ambayo taasisi mbalimbali na kipekee taasisi hii ya Oryx wameweza kuitafuta hii mitungi kwa nia ya kugawa kwa kina mama. Niwashukuru sana viongozi wa chama tawala CCM ambao mmefika siku ya leo. Tumeona uwepo wenu kwamba mmejali sana mwaliko huu na mkaona mshiriki pamoja na mama mwenzenu katika kuwakomboa kina mama kwenye hii changamoto ya kuni, kila wakati kukata misitu, kukata kuni. Mnawapunguzia mzigo akina mama, na ninyi kama chama mnatambua juhudi za mwenzenu. Mimi nawashukuru sana, ujio wenu ni wa maana sana, ni wa maana sana. Hata madiwani wote mmekuja kwa bidii zote. Mimi nawashukuruni sana kwa moyo wa upendo mliouonyesha. Imewezekana kuhamasisha watu mbalimbali, hasa hasa watu wa Oryx kuweza kufika. Mimi niwashukuru ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, Peter na wenzako, asante kwa kujali kazi inayofanywa na ndugu yetu Sophia. Mmeona juhudi zake kwamba si za bure. Kwanza, kwa upande mmoja anawahamasisha kuuza mitungi yenu vizuri na anawashirikisha kuja kutoa elimu ili matumizi ya mitungi hii yawe salama kwa wananchi. Mimi nawashukuru kuitika wito na kuja mahali kama hapa.
Lakini si hivyo tu, niwashukuru sana benki za zilizofika CRDB na Azania, ambao nanyi kupitia kusanyiko hili mama yetu anatamani mnadi sera za benki zenu ili yamkini hawa akina mama biashara zao wanapozifanya ziwe na tija kwa kutunza fedha mahali palipo salama na mahali ambapo wanaweza kukopa mikopo kuendeleza shughuli zao. Asanteni sana kwa moyo mliouonyesha na sera mlizozinadi mbele za wananchi hawa. Ninaombeni sana wanapokuja kuwaona, wapeni masharti nafuu akina mama hawa, ili yamkini kweli waweze kutoka kimaisha. Tusingependa leo yao iwe hivyo hivyo hata kesho na kesho kutwa. Hapana, kesho iwe tofauti na leo na kesho kutwa ndio wazidi zaidi. Hawa akina mama wanahangaika sana na biashara ndogo ndogo, tuwawezeshe ili watoke kiuchumi. Mwisho, Mheshimiwa ndugu yetu Sophia, tunakuombea Mungu akupe maisha marefu, Mungu akusaidie katika safari ulionayo, safari ambayo ni maiti peke yake inaweza ikakata tamaa ikilala, lakini mwanadamu anayeishi hawezi kukata tamaa. Najua bado una safari mbele yako ambayo tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuimarisha, aendelee kukutunza, aendelee kukuongoza, aendelee kukupa hekima. Hawa akina mama bado wanakuhitaji. Jeshi kubwa lililoko nyuma yako linakuhitaji. Ninaomba Mungu akusaidie, akusaidie, akusaidie. Kile kilio tulicho nacho kila wakati ndani ya wilaya yetu ya Rungwe, ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, ndani ya nchi yetu, kuwapatia unafuu wa kulima katika mazao wanayoyalima kiendelee kusikika mdomoni mwako. Hata kama umestaafu, lakini una njia nyingi za kufikisha ujumbe wa kuwatetea wakulima, wakulima wa chai, wakulima wa parachichi, wakulima wa ndizi, wakulima wa mboga mboga na akina mama wengi walio na uhitaji wa mitaji. Najua wewe bado ni mdomo wao. Umeshatengeneza mtandao mkubwa sana ndani ya nchi yetu. Hutakosa namna ya kusaidia wanawake hawa, hutakosa namna ya kuisaidia jamii ya Rungwe, hutakosa. Naomba.
Wanawake oye! Ndugu yetu Sophia Mwakagenda oye! Naomba nitambue uwepo wa Baba Askofu dadangu Sophia Mwakagenda, lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa UWT wilaya, katibu wetu, lakini pia na makundi mbalimbali wote ambao umewatambulisha, sitaki kurudia. Kwanza niombe radhi kwa kuchelewa. Nimeanzia ofisini, kulikuwa na kazi ambayo tunafanya na katibu wangu wa UWT wa wilaya, lakini tambue uwepo wa makundi yote ambayo ameyataja dada yangu Sophia Mwakagenda. Mimi naitwa Agnes Bashemu, ni katibu wa wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini kwa sasa na kaimu nafasi ya katibu wa CCM wilaya ya Rungwe. Shukuru sana dada yangu Sophia Mwakagenda kwanza kwa kunialika kwenye hafla hii, lakini tukupongeze kama Chama cha Mapinduzi, na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ana taarifa zako, uliongea naye, amesema anakutakia kila la heri katika zoezi hili. Lakini pia serikali tumeona ulivyotuunga mkono, umemuunga mkono mama yetu Mama Samia, kinara namba 1 wa kuwaomba wananchi ifikapo 2030 wananchi wote wao wanatumia nishati za gesi. Hongera sana. Nikiwa Dodoma, mimi nilikuwa pale Dodoma ofisi ya Chama cha Mapinduzi makao makuu, Lakini kuna siku dada yangu huyu alifanya shughuli kubwa sana pale Dodoma, alialika wanawake wengi sana. Kwa wale ambao mnaujua ukumbi wa Jakaya Kikwete ulijaa. Nakumbuka siku hiyo mgeni rasmi alikuwa mama yetu Mama Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, na mimi pia nilikuwa mpambe wake. Kwa hiyo nilishuhudia ile shughuli uliyoifanya siku ile, na kiukweli ulitikisa. Na nakumbuka wakati unaalika hiyo shughuli ulikuwa mbunge ukitokea chama cha Chadema, lakini ulimwalika mwenyekiti wa wanawake wa CCM Tanzania, ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tangia hiyo siku nilikufahamu na nikajua kwamba wewe ni mama, wewe ni kiunganishi, wewe ni mama ambaye unahitaji wanawake wote wapate maendeleo. Hongera sana na tunaendelea kukuombea. Ndugu zangu, naomba niwaambie tu neno moja. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kama mama yetu Sophia alichofanya, na kwa kweli rais wetu anapenda sana wanawake wote watumie nishati safi na salama. Kwa hiyo tunaendelea kukuunga mkono dada yangu, lakini pia tuwaombe, tunaelekea tarehe 7 ambao wenzetu wamesema watafanya maandamano, na sisi kama viongozi wa chama tumesema wanawake wa Tanzania, wanawake wa Rungwe, wanawake wa Kyimo, tunahitaji amani. Amani ndio kila kitu, amani ndio msingi wa maendeleo ya taifa letu. Maana dada yetu, kusingekuwa na amani, hii hafla isingekuwepo. Lakini pia na nyie msingesafiri kutoka majumbani kwenu kuja hapa. Kila mmoja ametumia usafiri wa aina mbalimbali kufika hapa. Kusinge kuwepo na amani huko njiani, tusingepita, maana pote pangekuwa hapatawaliki. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwatia moyo, tunaendelea kuwaomba kila mmoja ailinde amani ya eneo lake. Sisi wana Rungwe, sisi wana Kyimo, hakuna mtu atakuja hapa kutulindia amani yetu. Sisi tuilinde Rungwe kwa wivu mkubwa sana, kwa sababu ndugu yangu, wana Rungwe ni wakulima, na kila unapopita unaona wanalima, mazao ni mengi, chakula ni cha kutosha. Kwa hiyo wanapenda sana kilimo, na nadhani uchumi wao mkubwa unatokana na kilimo. Lakini tusipokuwa na amani, hatuwezi kwenda shambani, watoto wetu hawawezi kwenda shule, na sisi wenyewe hatuwezi kutoka kwenda sehemu yoyote. Nateka sana ni mama, kwa sababu yeye analinda familia na watoto wake, lakini pia anatamani familia yake iwe na amani ili watoto wake wasome, malengo yake ya familia yaweze kutimia. CCM oye!
Nafasi hii kwa niaba ya ndugu yangu Sophia Mwakagenda kuwashukuruni nyote mliofika siku ya leo kwa ajili ya kushiriki hili tukio la kugawa mitungi ambayo taasisi mbalimbali na kipekee taasisi hii ya Oryx wameweza kuitafuta hii mitungi kwa nia ya kugawa kwa kina mama. Niwashukuru sana viongozi wa chama tawala CCM ambao mmefika siku ya leo. Tumeona uwepo wenu kwamba mmejali sana mwaliko huu na mkaona mshiriki pamoja na mama mwenzenu katika kuwakomboa kina mama kwenye hii changamoto ya kuni, kila wakati kukata misitu, kukata kuni. Mnawapunguzia mzigo akina mama, na ninyi kama chama mnatambua juhudi za mwenzenu.
Mimi nawashukuru sana, ujio wenu ni wa maana sana, ni wa maana sana. Hata madiwani wote mmekuja kwa bidii zote. Mimi nawashukuruni sana kwa moyo wa upendo mliouonyesha. Shukuru ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, Peter na wenzako, asante kwa kujali kazi inayofanywa na ndugu yetu Sophia. Mmeona juhudi zake kwamba si za bure. Kwanza, kwa upande mmoja anawahamasisha kuuza mitungi yenu vizuri na anawashirikisha kuja kutoa elimu ili matumizi ya mitungi hii yawe salama kwa wananchi. Mimi nawashukuru kuitika wito na kuja mahali kama hapa. Lakini si hivyo tu, niwashukuru sana benki za zilizofika CRDB na Azania, ambao nanyi kupitia kusanyiko hili mama yetu anatamani mnadi sera za benki zenu ili yamkini hawa akina mama biashara zao wanapozifanya ziwe na tija kwa kutunza fedha mahali palipo salama na mahali ambapo wanaweza kukopa mikopo kuendeleza shughuli zao. Asanteni sana kwa moyo mliouonyesha na sera mlizozinadi mbele za wananchi hawa. Ninaombeni sana wanapokuja kuwaona, wapeni masharti nafuu akina mama hawa, ili yamkini kweli waweze kutoka kimaisha. Tusingependa leo yao iwe hivyo hivyo hata kesho na kesho kutwa. Hapana, kesho iwe tofauti na leo na kesho kutwa ndio wazidi zaidi. Hawa akina mama wanahangaika sana na biashara ndogo ndogo, tuwawezeshe ili watoke kiuchumi. Kona saidie, akutunze, akuwezeshe, na ninakupongeza sana kwa wazo hili la kuwakomboa akina mama. Mungu awe nawe. Asante sana.